Sana kwenye WEM ambao ni Bodaboda Youth Project, kwa sababu asilimia kubwa vijana wengi sana wapo katika sekta ya bodaboda, maybe kwa kujiajiri au wenyewe kwa kuwa na pikipiki zao. Kwa hiyo kutokana na tendency hiyo tukaamua changamoto ambazo zinawakumba ni nyingi, lakini tukaona baadhi ya hinti ambazo zinaweza zikatusaidia sisi kuwafikia moja kwa moja wao. Mfano kama kwa takwimu ambazo zipo kwa Tanzania, kwa kila mwaka kunatokea ajali kwa asilimia 29, ambao ni sasa na kuchukua mfano kusema kwamba kwenye mkoa wa Dar es Salaam kwenye kila siku zinatokea ajali na tunapoteza watu wengi kila siku. Kwa hiyo kitu kama hichi ni kitu ambacho sio hakileti maendeleo kwa jamii, kwa sababu kunakuwa kunapoteza nguvu kazi sana kwa sisi vijana. Na katika hizo ajali ambazo zinatokea nyingi hasa zimekuwa zimeelezewa zinatokana na madereva bodaboda na magari ya serikali. Maana magari ya serikali yanakuwa yana ruhusa ya kupita, labda traffic inaweza ashindwa kuyasimamisha kwa sababu akabia na magari ya serikali. Kwa hiyo katika hizo sehemu mbili, magari ya serikali na bodaboda, ndio sehemu ambazo ziko hatarishi sana kwa kupoteza vijana wengi, kwa sababu zinakuwa zina uvunjifu mkubwa sana wa sheria. Na pia katika jiji la Dar es Salaam kuna kila siku kunatokea majeruhi 8 ambao wanatokana na bodaboda. Yani imagine kila siku inaenda kwa Mungu watu 8 wanapata majeruhi, na katika majeruhi hao wengi wanakatwa miguu, kama tushapofika Moi kule, vijana wengi sana ambao ni nguvu kazi, unakuta mtu anapata ulemavu ambao unamsababishia ashindwe kuendelea na kazi yake, na anakuwa tena ni mzigo kwa familia yake, kwa sababu anakuwa useless tena katika jamii. Kwa hiyo sisi tukafikiria jambo, tukaona hii changamoto ni kubwa sana, inakuwa inarudisha nyuma maendeleo ya taifa na kwa sisi wenyewe vijana. Kwa hiyo tukaamua tu engage kwa bodaboda, sisi tuwape elimu na tuwaonyeshe ni jinsi gani kwamba wanaweza wakaishi kwa kutegemea bodaboda na wakaheshimu kazi yao, na ikawa ni kazi rasmi ambayo hata mtu unakuwa ni unajivunia kusema mbele za watu kama mimi ni dereva bodaboda, kwa sababu unakuwa una elimu, unajua haki zako ni zipi, katika matukio yanayokuhusu wewe unafika, uchaguzi unakuwa unahusika, unakuwa unafanya hata elimu kwa vijana wenzako ambao wanakuwa wamekosa hapo. Kwa hiyo tukaamua tuwatafute vijana ambao ni bodaboda ambao kuna viongozi wenu, nyinyi ndio mtakuwa mfano mzuri kwa wao, kwamba mtafika kule mtaeleza kwamba bwana bodaboda kipindi hichi inabidi tufanye kitu fulani, na kwa kupitia nyie tutakuwa tumetengeneza connection kubwa watu wengi zaidi ambao watakuwa wanawafikia na kuwaambia. Kwa hiyo tunashukuru hivyo, na faida ya kufanya hizi fursa kama hizi na hizi semina ni zinapunguza kwa kiasi kubwa sana ongezeko la ajali barabarani, na pia kusaidia kuendelea kuwashawishi vijana wengi kuingia katika hii sekta hii ambayo inaweza kuwasaidia kupata kipato. Maana kwa ujumla tunajulikana sasa hivi vijana, tatizo la ajira ni kubwa sana. Kwa hiyo kijana kama kijana akiweza kujiajiri mwenyewe au akapata pikipiki ambayo inakuwa ni ya kulipa, inakuwa inamsaidia yeye, inakuwa sio tegemezi, kwa sababu changamoto za ajira duniani kote ni ngumu. Kwa hiyo kwa kupitia sisi hapa tukaona tukiwapa mafunzo vijana bodaboda itakuwa ni rahisi sana kwao kuwa wakajulikana kwa jamii na kuonekana hii sekta ni nzuri.
Ni kiongozi wa bodaboda kata ya Vingunguti. Changamoto ziko nyingi. Changamoto kwa madereva, kuna huu uporwaji wa pikipiki, hususan madereva ambao wengine wanaendesha nyakati za usiku. Hiyo kwetu imekuwa ni changamoto, inatusababishia vifo na hata ulemavu pia. Lakini madereva hawa wanakuwa pia wale ambao wananusurika kupata vifo wanakuwa wanajeruhiwa, pia tumeiweka. Lakini pia tuna changamoto ambayo kuna ajali, madereva wengi wanapata ajali. Sasa ajali zinatofautiana, kuna wengine wana elimu, lakini kuna baadhi ya madereva wengi bado elimu haijawafikia. Kuna baadhi pia ya wamiliki wanajaribu kuvunja mikataba bila sababu za msingi. Hii kwa madereva wengi ni changamoto. Dereva anakuwa pengine amefanya kazi na ile pikipiki ya bosi, pengine ana mkataba wa mwaka mmoja, lakini anakuwa amepeleka labda kwa miezi 9 au miezi 10. Kwa baada ya pale manake wamiliki wengi wanakuwa wanaangalia chombo chake. Akiona chombo chake bado kinafaa, anaweza akamtengenezea tu sababu dereva yule ili kuweza kumnyang'anya kile chombo. Kwa hiyo hilo ni tatizo kubwa sana kwa hawa madereva. Na hii ndio sababu kubwa wanaingizwa kwenye mikataba isiyokuwa na utu. Dereva huyu mnayemuona, dereva huyu ambaye mnayemuona hana siku za ibada Bosi wake, yani Jumamosi, Ijumaa au Jumamosi, Jumapili. Dereva huyu hatakiwi kuumwa. Maanake akiumwa, asipopeleka ile fedha, dereva ya udereva kwa yani kupitia kwa bosi anaweza akapoteza nini? Kile chombo. Na hii inatokana kwa sababu madereva wengi hawana uwezo wa kununua vile vyombo. Kwa hiyo wanajikuta wanaingia kwenye mikataba ambayo sisi tunaita kwamba haina nini? Haina utu.
Lakini changamoto tunazokutana nazo ni kuhusiana na ni maji kujaa katika baadhi ya vituo vyetu, yani kuhusiana na miundombinu, lakini vile vile na kupata vituo rasmi vya kupaki. Kuna baadhi ya vituo ambavyo vinakuwa vina ufinyu wa eneo husika. Kuna ufinyu wa mazingira ya usafi kama vile maeneo maalum ya kuweka taka au sehemu za kujisaidia kama vile vyoo, tunakuwa changamoto hizo hatuna. Lakini vile vile tuna changamoto zingine za kuwa na maeneo rasmi kama vile vimvuli, ambapo ni sehemu ambayo katika vituo vyetu tunakuwa nazo changamoto, wanakuwa tu wanapaki juani, ambayo ni sehemu ambayo jua mvua inakuwa inawakabili kwa kipindi hicho.
Na sisi pia tulijaribu kuorodhesha baadhi ya changamoto au shida wanazokumbana nazo madereva bodaboda katika kazi zao za kila siku. Mojawapo tuliona ukosefu wa elimu juu ya uundaji wa vikundi. Tunajua kwamba vikundi imara ndio vitavyosaidia wao bodaboda kuwa na umoja thabiti. Kwa hiyo tunaona kwamba vikundi vingi au viongozi au wenyewe wanakosa elimu nini maana ya vikundi na uundaji wa vikundi kwa ujumla. Namba tatu tunasema ukosefu wa elimu ya mikataba kwa madereva. Tunajua kwamba madereva wengi kwamba sio wamiliki wa vyombo hivi vya usafiri. Wengi wanaingia mikataba na watu wengine wenye ni wamiliki tuseme wa bodaboda. Kwa hiyo ile mikataba aidha saa nyingine kuto wao wanajiingiza kwenye mikataba ambayo inawafunga. Umeona kwamba pengine muda au mtu akiumwa anatakiwa afanye kazi muda wote na apeleke pesa. Kwa hiyo mikataba ile aidha wanaingia bila kujijua, kitu kinachopelekea wao aidha kusitishiwa mikataba na kunyang'anywa vyombo. Tumeona kwamba kuna kudharauliwa na watumiaji wengine wa barabara, hasa magari, kwamba bodaboda watu tu wanajua kwamba bodaboda labda amevunja sheria au, lakini kuna kudharauliwa wenye magari makubwa, wenye magari au vyombo vingine, watumiaji wanawadharau bodaboda. Changamoto nyingine tumeona kuna hii kuzuiwa kwenda baadhi ya sehemu kama posta kwa hapa Dar es Salaam, Mlimani City na sehemu zingine. Kwa hiyo wanakuwa hawana uwanda mpana wa kufanya biashara. Kwa hiyo mtu bodaboda akipata abiria wa posta anamwambia basi huko mimi siendi.
Changamoto: baadhi ya madereva kutofuata sheria za barabarani. Ya pili, baadhi ya madereva kutofuata sheria pia, baadhi ya madereva kutokujua sheria za barabarani, na baadhi ya madereva kutofuata sheria za barabarani. Kuna baadhi ya madereva wanajua sheria za barabarani lakini wanazivunja, na kuna wengine hawajui, wanazifanya kutokujua. Sawa eh? Changamoto ya tatu, kutokuwa na vituo maalum. Yaani popote sisi bodaboda tuna paki, hata kama mochwari kwa nje pale sisi tuna paki, hatuna vituo maalum. Kuto kuheshimiwa na baadhi ya madereva wa magari. Unakutana na dereva wa lori kishatoka zake Rwanda, Kongo huko, yuko zake Mbezi, Kimara hapo. Hata kama sheria bodaboda ni sheria yako, lakini anakupelekea. Mwisho wa siku utasikia wamezoea kufa. Sasa mimi nina familia, nina mke, watoto, afu niambie wamezoea kufa, kwa kweli huwa kidogo inauma. Yaani abiria, baadhi ya abiria wao wanapakia ndio wao wezi. Sisi tunaelewana vizuri. Unampakia mtoto wa kike mzuri, kajiramba nini, kila kitu yuko fresh, kumbe mwisho wa siku mwizi. Sisi tunaelewana vizuri? Ni kweli. Na baadhi wengine tunawajua, tuko nao, tunaishi nao huko kwenye vijiwe. Mchana wanajifanya bodaboda, lakini usiku wana mambo yao. Sawa? Kwa hiyo tunaichukulia pia nao ni changamoto. Yaani sisi tunaonekana kama ni kundi fulani tuliofeli kimaisha. Tunaelewana? Yaani tunaonekana yaani kuna muda hata ukitaka sasa uwe serious na maisha, ukitaka hata kwenda kuoa kwenye familia fulani, ukisema bwana mimi nafanya kazi ya bodaboda, yaani hawakupi hata mke, hata uwe na muonekano gani. Tunaelewana? Kwa hiyo kwetu tumechukulia kama changamoto hii, au sio?
Mara 10 anafagia barabara kuliko dereva bodaboda. Unaonekana mvutaji bangi, mwazi, jambazi, malaya, yani kila kitu. Changamoto ya 10, sisi tunaelewana au unaenda spidi sana? Changamoto ya 10, wengi pikipiki sio zao, hivyo hupelekea migogoro na wamiliki, hasa kwenye swala zima la hesabu. Jamani, kweli mimi mwenyewe naendesha bodaboda, lakini bahati mbaya zaidi pikipiki sio yangu. Namshukuru afisa maendeleo wangu amenifanyia mpango kidogo, sasa hivi muda si mrefu nitakuwa na pikipiki yangu, lakini ni changamoto kubwa sana. Mimi siwezi nikampelekea bosi 70,000 wakati mimi bado sijapata nini, sina hela ya kula na familia yangu. Kwa hiyo hii nayo tumeichukulia pia, mwisho wa siku ndio tunapigana ngumi mpaka na baadhi ya mabosi wetu. Tumeichukulia pia ni kama changamoto. Changamoto ya 11, tuna changamoto nyingi, tuvumilie. Changamoto ya 11, kutokuwa na elimu ya utunzaji wa fedha. Kivipi? Mimi naweza nikapiga hesabu siku kwa naweza nikapata kama laki au 50,000. Lakini matumizi yangu ukinikuta niko baa mimi, unaweza ukasema huyu jamaa anafanya kazi wapi? Kumbe dereva bodaboda tu. Na nilikuwa niko baa naagiza lete mbili za moto. Sio, tunaelewana vizuri? Kwa hiyo kutokuja na imani kwamba kesho si nitapata. Mungu sio mzee Mkumba, kesho naingia barabarani asubuhi tu mguu mkwanja. Naanza kuzifikiria zile nilizotumia lini? Nilizotumia jana. Sio, tunaelewana vizuri? Kwa hiyo kutokuwa na elimu ya budget swala zima la nini? La pesa. Changamoto ya 12, bodaboda wengi wanajulikana kwa kurubuni wanafunzi na watoto wa kike. Ni kweli sisi tunajulikana ni watu wa kuconvince sana watoto wa kike, hasa wanafunzi. Sisi tunaelewana jamani eh? Kwa sababu tushajua udhaifu wa madada zetu hawa wadogo zetu. Kwa hiyo tunaonekana kama vile nayo pia kwenye jamii imekuwa ni nini? Ni changamoto kubwa sana. Changamoto ya 13, baadhi ya askari kutumia nguvu kubwa kuwakamata bodaboda. Ni kweli, nadhani mnaona hata mkiwa kwenye madaladala, kwenye magari yenu private huko, unaona kwenye junction za mataa askari yani kama umebeba madawa ya kulevya. Hata huyo jambazi akamatwe kama anapokamatwa mtu wa kawaida. Yaani tena ukistukia tunaweza kupewa hata ngumi. Mwisho wa siku akija kukagua kwa saa samani nenda. Sasa una hata hela soda wakati tayari ushanipiga. Sisi tunaelewana vizuri. Kwa hiyo baadhi ya askari jamani, sio wote, wengine wanakukamata vizuri, vipi uko safi, uko safi, nenda kijana. Baadhi ya askari wanatumia mamlaka yao ya kazi vibaya. Changamoto ya 13, ya 14, ajali na vifo. Ajali na vifo, na tunaweka na upatikanaji wa leseni. Kweli yani mimi nadhani tunalijua wote na upatikanaji wa leseni. Madereva wengi wa bodaboda hawana leseni. Moja, hawajui wapi wa kupata. Mbili, elimu ya kupata leseni hatuna. Inawezekana umevunjika mkono, sio umepata ajali umevunjika mkono, na kuna uwezekano wewe wa kupewa huduma sahihi na mkono wako ukarudi kama kawaida. Lakini ukishaambiwa kwamba dereva bodaboda, kwa nani kwenye jamii hii bwana? Daktari anafanya tu kitu kimoja na ukata, ili mradi biashara iishi jamani. Sio, unaelewa? Kwa hiyo tunarudi kule kule kutothaminiwa, kwamba inaonekana mimi dereva bodaboda kwenye jamii au kwenye hii nchi sitakuwa tena na msaada wote, yani mimi ni daraja la mwisho. Sio, tunaelewana vizuri? Ingawaje kulikuwa kuna uwezekano wa kupewa huduma sahihi na mkono wangu au mguu wangu ungerudi kama